Kuna siku moja nimekutana na comment yako, ulimjibu shabiki muda kidogo. Alikuwa anauliza kwa sababu kipindi kile ndio picha zako za shape na nini zimeanza kuwekwa. Huyu akasema akikuona Hamo tu umekwisha. Sema anamheshimu tu mzee wa Kudele. Wewe ukamjibu kwangu huyo ni uchafu. Kwa nini Harmonize kwako ni uchafu? Najua Harmonize anapenda sana watu wenye maumbile kama yako.
No, sio mimi. Yeah, so hadhi yangu.
Oh.
Yes.
Ndio ukamwita uchafu?
Sio hadhi yangu.
Kwa nini unahisi Harmonize sio hadhi yako?
No.
Sio vitu ambavyo sio aina ya watu ambao wanawakubali.
Yes, sio aina ya watu ambao nawakubali.
He's not your type.
Yes.
Okay. Type yako ni watu gani? Nikimwangalia Harmonize na Momo mbona kama vimo vinafanana?
No, usimlinganishe Harmonize na Momo. No.
Okay.
No, vitu viwili tofauti.
Yeah.
No, hapo nakwambia no. Yeah.
Kwa nini? Eh?
No.
Hebu niambie kwa nini unahisi kama sio type yako?
No, sio type yangu.
Na ukuogopa kuweka jibu kama hili hadharani? Kuna wengine wanaamini labda Harmonize ata mind akiona.
Siogopi. Why? Siogopi wala. Akimind mimi inanisaidia nini? Nimemjibu shabiki vile ilivyotakiwa kujibiwa.
Okay.
Yes.
Wengine wanaweza kadhani labda ulifanya hivyo kwa sababu wewe familia yako ni Wasafi.
Hapana, no. Mi sipo kwenye familia ya Wasafi muda mrefu.
Lakini bado kuna bondi yako na Momo kwa sababu mna mtoto.
Yes.
Yeah. So wanaweza kusema labda uliongea kwa sababu hujali, kwa sababu yule ni upande mwingine. Ndio maana ukasema kwangu ni uchafu tu.
Hapana. Mi na Momo hatuna ugomvi na pia sio marafiki kiivo.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kuongea chochote.
Okay.
Pengine nilikuwa na uwezo wa kusema, wa kucheka au wa kuongea chochote. Kwa hiyo mimi niliamua kusema kile ambacho kinanipa mimi amani.
Yeah.
Kwa sababu hizo comment nimekuwa nikikutana nazo sana kuhusu Harmonize, you Harmonize. Kwa hiyo mimi sipendi.
Yeah.
Yeah. Kwa sababu sio no, hazinikeri kiasi hicho, lakini nilijibu vile ilivyotakiwa nijibu.
Zinakukera kiasi hicho kikubwa mpaka Okay.
Yeah.
Ukikutana na DM ya Harmonize leo hii, unafikiri uta react vipi? Kakutumia DM. Anakusifia tu labda una umbo zuri nini?
Kwa nini unaniuliza swali hilo?
No, kwa sababu naona maswali ya mashabiki pia wengi inabidi leo wakusikie, like uta react vipi? Kama mashabiki zako wanakufollow wanavyokuuliza.
No, kwa nini unaniuliza swali hilo?
Mashabiki zako wanauliza haya maswali, mimi nipo hapa kuwawakilisha.
Mi DM zipo nyingi, nikikuonyesha page yangu ya Instagram, watu wengi wana DM, wasanii wengi.
Yeah.
Kwa hiyo sijibugi DM.
Oh, kwa usomi kabisa.
Yeah. Sisomi.
Kwa nini uko hivyo?
Sipendi kusoma DM.